Habari yako mam?
Mapema. Nzuri.
Nimefika.
Ni huku.
Na nimechoka. Hiyo njia yake.
Karibu.
Asante sana.
Naona umechoka sana.
Sana, nimechoka sana. Jua nakuambia we. Wacha tu.
Hii ni Nairobi. Nikumbushe jina, Wamasi hakuniambia jina yako vizuri.
Ninaitwa Angelica Masifu Waitherero. Kwetu ni Murang'a na huko Gasoso na huko Masifu Waitherero.
Ate Angelica o? Okay. Oh, mi naitwa Kazuri na huku ndio kwangu.
Sawa Madam Kazuri.
Hey, Mama Joy, have you seen my bag?
Hello. Ah, yeah, hapo nyuma ya closet it's right there.
Right there.
Utaiona, yeah.
Oh, ah, sasa oh, wewe ndio nani?
Poa sana. Angelica Masifu Waitherero.
Ule msichana alikuwa kam na huyo siku.
Oh, the housemaid, eh?
Yes, the housemaid.
Oh, okay. Oh, karibu, karibu.
Yeah.
Hey, feel at home.
Asante.
Yeah, sasa huku ndio kwangu, Waitherero. Kama uko na swali yoyote unaweza uliza kabla tuanze kazi.
Maswali niko nayo. Umesema unaitwa Madam Kazuri? Oh, Kazuri.
Hapa ndio nyumbani basi.
Okay. Sasa wacha mimi
Oh, ni vizuri hata mzee ameenda, niko na maswali nilikuwa nataka kuuliza kabla sijaanzia kazi.
sasa unajua I'm getting okay, sawa.
Okay.
Huku kuna bedrooms ngapi? Rumu za kulala nini nini?
Ni mbili, two bedroom.
So nyumba ni two bedroom.
Ah, na vile inakaa kadogo, two bedroom. Na nitakuwa nalala wapi?
Siku.
Kuna it's two bedroom, moja ni yetu, alafu kuna ingine mtakuwa mnalala na mtoto.
Kwa hivyo kuna watoto wavulana, wasichana, wangapi hivi?
Tuko na watoto wawili, lakini mmoja anaishi nyumbani.
Oh, kwa hivyo nitakuwa nalala na huyo mmoja.
Joy, utakuwa na Joy atakuwa pale.
Njoo.
Anakojoanga. Juu mimi
Hebu niulize, mbona unauliza hizi maswali?
unajua mzee, ni vizuri kujua kabla sijaanzia kazi, kuna mpangilio wa kazi, vile mtu anafanya kazi.
Mpangilio.
Sawa basi.
Na kabla mzee uende swali lingine ya mwisho, mko na kuku, paka, mutina hivi? Mutina ni kadogi kadogo kubwa zenye mnaweka huku.
Hapana, huku hatuna wanyama.
Oh, ni vizuri kwa sababu nawaambia, hey, kuna mtu alikuwa ameniajiri, alikuwa ameweka nyoka kubwa ya black na ilikuwa ina shine kama ilikuwa inapakwa mafuta.
Ahi. Umesema unaitwa nani?
Oitherero.
Waithera. Unaweza kuita Waithera? Okay, Waitherero.
Niite Therero.
Huyo mtu alikuwa Mkenya.
Hapana, alikuwa Mnigeria, so ndio maana nauliza kwa sababu mnaweza kuwa kwa bafu yenyu mnaekanga na sijui nikienda kuosha.
We do not have any animals. Hatuna wanyama.
Hatuna wanyama.
Au hiyo ni mzuri.
Ni watoto tu.
Na swali la mwisho, manguo za ndani hivi nitakuwa nafua ama ni nini?
Waitherero, nikuulize. Maswali lazima uulize mpaka hizo.
Kwa sababu unaweza pata mama ameniwekea manguo hapo na hupendi zifuliwe za ndani.
Hapana, nguo za ndani najifulia.
Na mshahara madam, Mama Masa alikuwa ameniambia ulikuwa umesema 7. Hope hakujabadilika.
Nilikuwa nimemwambia 7 lakini
Haya, maswali ni hayo tu. Nimemaliza maswali. Mama Kazuri, nasikia iko hapa.
Inakuanga ukitoka msichana.
Na huku mnapikanga nini? Nyama, kuku?
kwani kwenye ulikuwa huko unakula?
Unaona kuku? Nilikuwa nakula. Na soda mnaekanga wapi? Huku naona leo mmepika mchele ya dengu. Na haya, mmepika mchele ya dengu.
Ni kamande sio dengu.
Hii kama na inaniharibikianga, unajua inanipeanga acid. Lakini safari imenilemea sana.
Tena si umesema inakupeanga acid.
Lakini juu ya safari vile niko njaa hakuna chakula ingine.
Kuna tunaweza pika cabbage kama
Wacha tu nikule hii kwanza madam kabla tupike hiyo cabbage. Wacha tu nikule hii. Si vizuri kukalisha msichana wa kazi akiwa njaa.
hiyo yote na unajua mtoto hajatoka shule na anafaa kupata chakula imeiva.
Tutampikia hiyo yenye nilikuwa nasema. Wacha mimi kwanza nikule hii. Hebu kwanza ni vijiko ziko wapi madam? Na hii kasupu wacha niongezee. Unajua kwetu kasupu.
Kasupu inakuanga mzuri, tunakunywanga kasupu. Na hujaweka kasupu mzuri wewe madam.
Na bado taste
Unafaa kuongezea kasupu. Hebu kwanza nisikie ama hata chumvi. Nimejaribu lakini kachumvi utaongezea.
Lakini kuulize, ulikuwa umekuja tu kukula, eh? Si ulikuwa tunaongea kazi?
Tunakuwa tunaongea kazi, lakini huwezi ongea kazi na mtu ako njaa. Na soda, Mama Joy, soda.
Si pole pole usinyongwe basi. Eh?
Ui.
Ni yako, sikunyang'anyi.
Kama hakuna soda, kachai. Kasai, mtu wa nyumba.
The audacity, yani hiyo ni audacity. Eh? Housemaid anakuja kwa nyumba alafu ni wewe ndiye anakuinterview. Eh? Alafu anaenda mpaka kitchen anatembea. But anyway, I think hivi ndio inafaa ikuwe. Unajua kwa sababu sometimes unapata like kama tuseme pale home, Mbocha akikuja nyinyi ndio mnamuinterview but she never gets a chance kuuliza unajua situation yake itakuwaje kwa hii nyumba, kama kuna chakula yenye itakuwa iko sawa, kwa sababu sometimes unapata housemaids are going through a lot, a lot. So I think it's best pia hao waanze kufanyisha hizi interviews ndio tuone, au sio? Eh, sio tu wewe kama ona unakuja unamwambia sasa hapa itakuwa hivi, niambie unaitwa nani, unatoka wapi, unakula nini, unaona? The same way you ask weird questions to them, wacha pia hao waanze kutuuliza. Ama ni aje?